Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wa BTV, napenda kukukaribisha na kukualika katika kipindi hiki cha dakika chache cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka katika studio zetu za hapa BTV. Kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Kelvin Mgonja, nami nitakuwa pamoja nawe katika mafundisho haya. Tuombe. Mungu aliye hai, nasema ni asante kwa ajili ya wakati na saa kama hii ambapo Mungu tunakwenda kujifunza maneno yako. Tufundishe Bwana kuweza kuelewa neno lako Mungu ambalo Jehova umeliachilia kwetu, ili Mungu likapata kutupa uhai na uzima katika maisha yetu. Tufundishe Bwana, tupe masikio kuweza kusikia na kuweza kuelewa kila ambacho Jehova amekikusudia kwa ajili yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninakwenda kuanza kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Siku ya leo tutakuwa tuna somo fupi linalohusu vijana ambalo litakuwa na kichwa kinachosema Mkristo na maisha ya wokovu. Kwa nini kijana na kwa nini maisha ya wokovu? Tukiweza kujifunza kuhusu swala zima la wokovu, wokovu ni mfumo wa maisha ambao kijana anatakiwa apate kuupokea kuweza kubadilisha maisha yake kutoka katika maisha ya dhambi na kuweza kuingia katika maisha ya kumtumikia Mungu na kumtukuza Mungu kupitia Yesu Kristo. Wokovu uliletwa na Yesu Kristo msalabani kwa makusudi makubwa, la kwanza ikiwa ni kutusababisha sisi kama vijana kuweza kuendea njia ya haki ili kuweza kurithi ufalme wa milele. Lakini kama tunavyojua kwamba mtu anapookoka haina maana kwamba anaenda mbinguni moja kwa moja, bado kuna maisha ambayo inabidi aendelee kuyaishi hapa duniani kabla hajafika wakati wa kwenda mbinguni. Ndio maana kichwa cha somo kinasema maisha ya kijana kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaanza kusoma kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 mstari wa kwanza, ambao Mhubiri anasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Mhubiri alipoanza kutuzungumzisha, anazungumza na vijana ya kwamba kama vijana imetupasa kumkumbuka Muumba wetu aliyetuumba siku za ujana wetu, kabla hajafika miaka ile ya uzee ambao utakuwa hatuna tena nguvu ya kuendelea kumtumikia Mungu, tukasema Mungu hatuna furaha tena mbele za kwake. Kwa hiyo Mhubiri anatuasa ya kwamba kama vijana inatupasa kutoka ndani ya mioyo yetu kuamua katika kipindi hiki cha ujana kuanza kumtumikia Mungu kutoka ndani ya mioyo yetu. Lakini pia tukisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9, Biblia inazungumza inasema kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii na kulifuata neno lako. Neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo namna ambayo kama sisi vijana tunaweza kuisafisha njia zetu au tunaweza kuishi maisha yetu hapa duniani ni kwa kufuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama vijana tunatamani kwenda sawa na mapenzi ya Mungu, maana lazima tutembee ndani ya neno la Mungu. Na ndiyo maana wokovu ulikuja ili kutufanya sisi ambao tulikuwa tukitembea katika dhambi kuanza kutembea katika njia ile ya haki. Njia ya haki inapatikana wapi? Njia ya haki inapatikana ndani ya Yesu Kristo ambaye anapatikana ndani ya neno lake. Tukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 ule mstari wa 6, Yesu Kristo mwenyewe alikuwa akizungumza akisema ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia ya kwangu mimi. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja akafa msalabani kwa ajili yetu ili kuweza kutukomboa sisi kama vijana na watu wote kwa ujumla, ili kuweza kuifuata njia ya kweli. Kwa maana anasema kwamba tulikuwa kama kondoo ambao tumepotea katika nyika, hatuijui njia ambayo inabidi inapasa kuiendea. Kwa hiyo akaja kutuleta ili tuiendee ile njia ya kweli na ya haki. Kwa hiyo nipende kukuasa wewe ndugu yangu kama kijana ya kwamba imekupasa hata wewe ya kwamba inawezekana bado unaendea katika njia ambayo sio ya haki. Imekupasa kuanza kwenda katika njia ya haki kwa kumfuata Bwana Yesu Kristo. Lakini natamani kuzungumza na maisha ya kijana tofauti tu na ile ya kwamba kwenda kuhubiri injili na kwenda kufuata kazi ya Mungu. Natamani kuongea na vijana ndani ya maisha yao wenyewe. Kwa nini kijana kama kijana inampasa kuweza kuokolewa au kuishi maisha ya wokovu? Tumekutana na vijana wengi mitaani ambao wamekuwa wakila madawa ya kulevya, vijana wengi ambao wamekuwa wakiishi masuala ya uzinzi na masuala ya mengine maovu, hawafanyi kazi kwa bidii. Lakini wokovu ulipokuja ni ili kutupeleka mbinguni, lakini pia ni ili kutufanya sisi tuendelee kuishi maisha sawasawa hapa duniani. Nipende kukurudisha nyuma kabisa wakati wa uumbaji, ya kwamba hata Mungu alipomuumba mtu wa kwanza hakumuumba mzee, alimuumba kijana ili aende kuifanya kazi. Na tunafahamu ya kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake na kwa sura ya kwake ili tukapate kwenda kufanya kama yeye duniani. Lakini pia tunafahamu pia ya kwamba Mungu hawezi kufanya kitu duniani bila ya mtu kuwepo huko duniani akifanya kazi. Kwa Mungu anatutegemea sisi kama vijana kuweza kuitimiliza kazi yake ile ambayo anataka kuitimiliza hapa duniani.
Na ndio maana tukisoma hata kitabu cha Yeremia 29 ule mstari wa 11 mpaka 13, Biblia inatuambia ya kwamba, anasema ya kwamba maana nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa hiyo mwanzoni anasema kwamba tumtafute. Yaani pointi kubwa ni kwamba tumtafute Bwana. Yeye Bwana anayo mawazo ambayo yanatuwazia sisi. Maanake kuna mawazo ya Mungu ambayo yanatuwazia sisi kama vijana tuweze kuyafanya hapa duniani. Na hatuwezi kuyajua haya mawazo ya Bwana kama hatujakaa katika njia ya nani? Ya Bwana. Mawazo ya Bwana ni ya kutenda mema. Kwamba kama vijana, kama tukiweza kutenda mema, maanake kuna mambo mengi sana katika hii dunia ambayo yataenda vizuri kama tu kijana ataenda kwa kumfuata nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukisoma kitabu cha Korinto wa pili ile mstari wa 5 mstari wa 17, Biblia inatuambia kwamba tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Kuna pende kukuasa au kukushauri kijana mwenzangu ya kwamba kuna maisha mapya baada ya wokovu. Kwa tunapokuwa ndani ya wokovu, tujitahidi kuyaishi yale maisha mapya yanayompendeza Mungu, ili kusudi tuweze kuishi sawasawa hapa duniani, lakini pia tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo pia akasema wakati Petro amemuuliza ya kwamba Bwana, tazama tumeacha vyote tulivyokuwa navyo tumekufuata, je, tutapata nini? Yesu akamwambia kwamba tutapata mara 100 duniani na uzima wa milele mbinguni. Kwa hiyo kuna kupata mara 100 duniani, lakini pia kuna kupata uzima wa milele baadaye. Kwa hiyo kama kijana, tamani kuyaishi maisha matakatifu ili tuweze kupata ile faida ya Mungu hapa duniani, lakini pia kuweza kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa nipende kukupa nafasi kama kijana, inawezekana bado hujampa Yesu Kristo maisha yako kwako. Ni nafasi nyingine ambayo unakupatia ya kuweza kuachilia maisha yako kwa Yesu Kristo. Unaweza ukasali na mimi sala hii fupi and then ukawa tayari umeweza kumpa Yesu Kristo maisha yako. Unaweza ukafunga macho hapo ulipo, unaweza ukanyanyua mkono wako juu na ukaomba pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kufa msalabani. Asante kwa ajili ya maisha yangu. Asante kwa ajili ya kutoa damu yako kwa ajili ya maisha yangu. Niyafute makosa yangu. Unisafishe na unioshe na uovu wangu. Unifanye upya. Mwachie Roho wako Mtakatifu apate kujaa ndani yangu. Ayabadilishe maisha yangu ili niweze kuishi sawasawa na makusudi yako. Katika jina la Yesu, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima, ili Bwana nipate kuishi sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi nipende kukutia moyo pia kwamba kama umepata kumpokea Yesu siku ya leo, tafuta kanisa ambalo lipo karibu na wewe ili upate kuzidi kupata mafundisho ya neno la Mungu. Inawezekana pia ulikuwa uende kanisani, basi anza kutafuta mahali kanisa lilipo uweze kwenda kusali. Mungu akubariki sana. Naomba tufunge kwa maombi. Mungu aliye hai, nasema ni asante kwa ajili ya somo hili fupi ambalo Bwana umekwenda kutufundisha vijana. Tusaidie Mungu aliye hai kutembea sawa sana makusudi yako ili tuweze kurisi na kuliishi neno lako. Tupate kufanikiwa Bwana katika kila jambo hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia kutoka katika studio zetu za BTV. Amen.